Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika mji wa Bariadi, mkoa wa Simiyu. Vijana kutoka matawi tofauti tofauti ya Bariadi, ya mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara wamehudhuria hapo. Tunawauliza maswali kama mitihani, na hapa waliopo tutawauliza maswali kuhusu zama za Khalifatul Masih wa 4 Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu. Kabla ya kuwauliza maswali, na waomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Amir Kiwi kutokea Thailand.
Kwa majina naitwa Musa Anjile kutoka katika tawi la Nangale.
Uchaguzi wa khalifa wa 4 radhiallahu anhu ulifanyika lini?
Tarehe 10 Juni mwaka 1982.
Nani alichaguliwa kuwa Khalifatul Masih wa 4?
Hazrat Mirza Tahir Ahmad alichaguliwa kuwa halifa.
Uchaguzi wa khalifa wa 4 ulifanyika wapi?
Kufanyika katika msikiti wa Masjid Mubarak Rabwa.
Hazrat Mirza Tahir Ahmad alizaliwa lini?
Alizaliwa tarehe 18 Disemba mwaka 1928.
Hazrat Mirza Tahir Ahmad alizaliwa wapi?
Alizaliwa mjini Kadiani.
Eleza majina ya baba yake Hazrat Mirza Tahir Ahmad.
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmudi Ahmadi Muslih Maud radhiyallahu anhu.
Eleza majina ya mama yake Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu.
Hazrat Saida Mariam Begum.
Mnamo tarehe 13 Juni 1982 Hazrat Khalifatul Masih wa 4 radhiallahu anhu aliwatolea wanajumuiya ujumbe wake wa kwanza kimaandishi. Ujumbe wake wa kwanza kimaandishi kwa kusudio gani?
Alitoa ujumbe wake wa kwanza wa kimaandishi ambao uliwaelekeza Waislamu kuwaombea dua Wapalestina wanaodhulumiwa.
Hazrat Khalifatul Masih wa 4 radhiallahu anhu alitembelea Ulaya mnamo 28 Julai 1982. Alizuru nchi zipi?
Norway, Sweden, Denmark, Germany, Magharibi, Australia, Uswizi, Ufaransa, Hispania, Uingereza na kadhalika.
Sawa. Umesema Australia, hii ni Austria. Sawa.
Ndio.
Hazrat Khalifatul Masih Rabi radhiallahu anhu katika ziara yake alitembelea Hispania. Alifungua nini mnamo tarehe 10 Septemba 1982?
Alifungua msikiti uliojengwa baada ya miaka 700 unaoitwa Masjidi
Alifungua msikiti wa kwanza ambao ulijengwa baada ya miaka 700 unaoitwa Masjidi Bisharati wa Hispania,
Katika mji gani uliopo Masjid Bisharat Spain? Mji, jina la mji. Spain ni nchi. Mji gani?
Deoband.
mji wa Pedro Abad.
Pedro Abad. Tarehe 8 Agosti 1983 mjini Detroit nchini Marekani aliuawa shahidi mwanajamaati wa kwanza, jina lake ni nani?
Mheshimiwa Dr. Muzaffar Ahmad aliuawa kwa kupigwa risasi.
Lini Hazrat Sahib, yani Hazur Khalifa wa 4 alizuru nchi za mashariki ya mbali na Australia mara ya kwanza?
Tangu tarehe 22 Agosti mwaka 1983 hadi tarehe 13 Oktoba mwaka 1983.
Mnamo 26 April 1984 Rais wa Pakistan Ziaul Haq aliunda sheria dhidi ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Eleza kwa ufupi.
Kutokana na sheria hii, Waahmadiyya walikatazwa kutumia baadhi ya istilahi za Kiislamu na kufanya mahubiri.
Lini Khalifa wa 4 radhiallahu anhu akahamia London kutoka Pakistan?
Tarehe 29 Aprili mwaka 1984.
Kwa sababu gani Khalifatul Masih wa 4 radhiallahu anhu akahamia London kutoka Rabwa, Pakistan?
Kwa sababu ya sheria iliyowekwa dhidi ya Waislamu, dhidi ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, hivyo ilikuwa ni vigumu kwa Khalifa mtukufu kutimiza majukumu yake.
Vizuri. Haya, shukran.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.